Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, anakutana mkutano kwa zote matukio kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ambayo ikimuonyesha mwanadada Zuchu. Mwanadada Zuchu bana alipokuwa akifanya maandalizi kwa ajili ya kwenda kwenye ile shule ambayo ilifanyika ya mke, ilikuwa ni mke ilikuwa ni ndoa ya kwake nani yule mwamba jamani, mtunza pesa za Diamond, Adoni Fumbwe. Sasa kuna video ambayo inamuonyesha Zuchu bana katika maandalizi ya kuweza kuweka safi safi ili aweze kwenda. Watu wasema kwamba Zuchu jamani hana nyama kabisa. Yani jinsi alivyo ni flat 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 flat. Hii video namwambia kwamba Zuchu kwa kweli Diamond kama ni ameamua kukupenda na yupo na wewe, basi inabidi umshikilie umshikilie kwa mikono miwili, kwa sababu kwa wanawake ambao tunawafahamu wa Diamond ambao huwa wanawataka mara nyingi, sawa si wanene kivile, lakini inatakiwa wewe na nyama nyama. Ila Zuchu sasa hizo nyama hata kidogo hana. Kwa hiyo wanakuwa na wasiwasi kwamba huenda Zuchu akaja kuachwa kwa sababu ya muonekano wake jinsi alivyo. Yaani muonekano wa Zuchu ulivyo unaleta wasiwasi kwamba ipo siku Diamond atakuja muache kwa sababu hana nyama. Ila Zuchu yeye anakuambia kwamba bwana hajampendea makalio, amempendea kifua. Ye mwenyewe Zuchu anajielewa kabisa, mimi sina makalio, sina makalio, piga wagaragaza. Mimi Diamond kanipenda, kanipenda hivi hivi na sina makalio, inajulikana hivyo. Tuangalie kwanza hiyo video ambayo imeweza kupostiwa, afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments.
The struggle behind this slayage.
Hapa unanibana sana mpaka sihemi.
Ila umekuwa mtashauri rafiki yangu.
Hapa ndo bado rafiki yangu hajabana.
Kwa picha tu. Yeah, kwa picha.
Hebu bana muone.
Kwa picha hapa, njoo kae kwa huku muone.
Namuona hapa kukuli.
Yaani Doris, I am dying.
Angalia hapa kwa picha.
I can't mama.
Yaani na hapo huyo.
Oh Lord. Ngombe kitu tuchukue viatu. Toa hair clips. Maumes.
Kuja kusikia ile
Wait, siwezi, siwezi.
angalia hapa kwenye picha Zuchu Dazula.
Sihemi. Sihemi. Sihemi, Maumes nakufa. Wallahi nakufa.
Dazula, angalia hapo kwenye picha kutoka vizuri.
Lakini kwa nini Maumes?
Ah, baba Dazuchu, ah baba.
Hey.
Wasi uona pale kwenye picha inapotoka. Usicheke Doris. Endelea na mambo yako.
Kama kuangalia, wanasema kwamba ukisikia mdada akapigwa pasi ndo anakuwa kama huyo. Kwa hiyo sitaki tena mwe mnaniuliza maswali ya mwanamke aliyepigwa pasi anakuwaje, ndo kama Zuchu. Wasema haja kachafua hali ya hewa kweli kwa jamani. Hivi kwa nini machocolate waga wanafanana na kuongea? Yaani kama huyo alivyoongea tu najua huyu kashauza ubingwa. Wasema kwamba du, mimi ndo rekodi hiyo clip, naomba maua yangu. Okay. Wasema ise hapo lazima atoe mishuzi kama nyote. Wasema huyo mwamba sauti ni kali, kuna watu wanavutiwa huko jamani. Wasema walitaka tuone hilo litaiti la kuongeza kalio kwa ndani. Yaani Zuchu hana shape kabisa. Katika wanawake ambao Diamond ana date nao, basi Zuchu ni mwanamke ambaye hana shape alafu sio mzuri. Si Diamond naye pia anapata nini kutoka kwa Zuchu? Mimi kwa kweli mimi siwezi kudate na mwanamke wa namna hii kama Zuchu, siwezi kabisa. Wasema kwamba walitaka tuone hilo lingo lake la ndani. Ama kipindi wengine wako kwa foleni ya kupewa nyasi, ya kupewa makalio, Zuchu alibaki kwa foleni ya chakula. Hapo ndo akajikuta amekosa kila kitu. Kwa sababu dunia ishapinduliwa. Ndio maana alikuwa hata kucheka hawezi, kwa sababu alikuwa amejikaza sana ili tu aweze kuonekana naye kidogo ana kikalio. Lakini Zuchu kwa kweli kwenye upande wa kalio yuko 0-0 kabisa. Wasema kwamba du, Zuchu jamani anajitahidi yote lakini bado tukashakwama.
Anajitahidi kujiweka ni mzuri wa kuvutia, lakini wapi, kila kitu anachokifanya mimi naona kimeshashindikana. Sema Diamond kama kweli ameamua kuwa na huyu mwanamke, basi kuna kitu kingine ambacho kafanyiwa, sio bure. Maana kwa shepu hili la Zuchu, alafu Diamond awe na wewe bila hata wasiwasi yoyote, basi kutakuwa na changamoto ambayo inaendelea kwa sasa. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba Zuchu kuna kitu ambacho atakuwa amekifanya ambacho kinampelekea Diamond aendelee kuwa naye, lakini yani kiuhalisia wanaona kabisa Zuchu kwa jinsi alivyo na Diamond ambavyo wanamuona ni mtu ambaye anapenda warembo ambao wana nyama nyama za kutosha, basi Zuchu hafai kuwa na Diamond. La nyie ndio mnasema hafai, lakini Diamond anajua kitu gani ambacho anakipata kutoka kwa Zuchu. Anakuta kuna vitu ambavyo anapewa mpaka yeye mwenyewe anasema kwamba yes, kama ni mwanamke nimepata kweli kweli, kama ni mrembo nimepata, anaburudika sana. Wanasema kwamba Zuchu ni kazuri jamani, kanajikubali hivyo hivyo kalivyo, yani kanajikubali jinsi kalivyo, wala hakana wasiwasi kabisa, wala hakana hofu yoyote. Ila nyie tu ndo mnaongea sana, ila Zuchu ni mrembo hivyo hivyo alivyo, sisi tunamkubali. Wanasema kwamba du, ama kweli nyani haoni kundule. Jamani, tena imekuwa hivyo. Wanasema kwamba jamani, shida ni nini jamani? Simwacheni mtoto wa watu kapendeza hivyo hivyo alivyo, inatosha, haina haja ya kumcheka. Sasa mnacheka nyie, mpoje? Anasema Zuchu anajikubali, yupo natural jamani, nampenda sana. Ama kipindi wengine wako Zuchu wenzake wanapewa makalio, yeye alikuwa anapewa chakula akajisahau. Anasema hizi nguo hautakiwi jamani uvae hivyo jamani, Zuchu ni kujaibisha ujue. Hizo nguo zingine unajikuta unaumia tumbo bure, halafu unakaa kwenye shughuli masaa 10. Wanasema kwamba kwa nini mnamdhalilisha jamani mwanamke wa boss? Wanasema sasa kazi, wanasema kwamba sasa kazi ishawa. Unasema huyo jamaa mbona kama vile wanasema kwamba haya jamani, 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 jamani. Wanasema kwamba jamani hapo Zuchu wanasema kwamba kila itwapo leo idadi ya miamba inazidi kupungua jamani. Huyu jamaa anemvalisha Zuchu si mwanaume mwenzetu huyu, tayari amesha left group kitambo sana. Wanasema huyo wa nyuma jamani, mbona simuelewi jamani? Huyu mwanaume mbona kama vile simuelewi? Huyu mwanaume wa nyuma simuelewi kabisa. Kuna shida mahali, kuna vitu haviko sawa kabisa. Wanasema kwamba huyo jamaa wa nyuma anemvalisha Zuchu hatupo naye tena, tumeshamwacha, kashamaliza mwendo kabisa, tumwache tu aende anakotaka kwenda. Tumeshamaliza mwendo umekwisha. Zuchu mimi namkubali kwa sababu ni natural, kwa sababu pia ni mzuri, anajikubali, anajielewa, wala hataki kupelekeshwa na watu. Yaani yeye anavyojiona yuko vizuri ni hivyo hivyo, wala hataki kubadilisha mtazamo wake. Namkubali sana na I really, really, I really appreciate, namuelewa kweli kweli. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe umetoka hapo chini nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada tukia marking unagusa mara moja, maana kama kumehakikisha kabisa kutani on notification kila kupostia uone kwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa hizi ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo ja akibrace. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau like na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once to see me kwa taarifa na updates za kutosha zaidi.